Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Sikiliza. Tabia kukaa unamsikiliza sikilizisha mwanangu puzi wako wo.
No.
Karibia nayo unaanza kuongea Kiswahili cha mjini.
Wewe punguza kelele. Wewe usiletee baba, yaani usiletee habari hizo. Mimi nalea paka 10 kama wewe. Sawa?
Mimi saizi, kwa sasa hivi mimi sina kazi yoyote. Nipo tu. Unakaa hapo juu, unakaa hapo chini.
Hapa panatosha.
Haya.
Sasa sikiza nikwambie. Tuna kundi letu sisi. Tunajiita G5. Watoto wa mjini, si unajua tena tunajiingizia hela kupitia hilo kundi letu, kuna issue watu tunafanya.
G5 ni nini? Ni bendi ya taarabu ama bongo flava?
Kwani wewe msanii babu?
Maana G5 unavyo
G5 ni tuseme ni kundi la watu ambao ni watafutaji kama unavyojua. Ehe. Tunajipatia pesa kupitia hiyo issue. Kuna baadhi ya vitu tunafanya. Wewe unaelewa bwana. Mambo mengine tutaongea zaidi na zaidi.
Sawa.
Najua hapa sisi ni rafiki sana.
Aha.
Ehe. Kwa hiyo ile kama utakubali inatuingizia pesa si kidogo.
Sasa unafikiri mimi mambo ya pesa nayaacha?
Mjini hapa mwenzangu utakosa wifi kama huna pesa.
Pesa. Wewe, pesa ndio kila kitu.
Sawa, haina shida. Sasa mimi hapa cha kukusaidia. Kuna sehemu naenda kuongea na watu wa hoteli na kupangia chumba. Ukimaliza mambo yako utanicheki.
Sasa nitakucheki vipi mimi sina simu tukutana wapi?
Tulia wewe, mjini hapa.
Shemeji anipa.
Simu yako.
Hii simu ya nini tena? Ya kwangu?
Simu yako hiyo.
Wacha we.
Namba yangu nimeisave mo. Kwa hiyo kama ukimaliza mambo yako unanicheki.
Ungeweka na line kabisa.
Kila kitu. Yaani ukiona nakupa dili ujue nakupa dili la uhakika ambalo linaeleweka.
Rebeka. Rebeka. Simwambia nisubiri hapa. Chui. Mimi nimepata simu hapa. Na dili la maana naenda kupiga. Kwa hiyo bidhaa inabidi uvae nguo hizi uende ukamalizane pale na Obama.
Yaani wewe mimi ungeniacha tu nyumbani jamani. Sasa mimi Obama naenda kuongea naye nini?
Sina kuelekeza tunavyoenda kubadilisha nguo chooni nakwambia kila kitu nilichokuwa naongea naye. Sasa hivi Kiswahili chako kiko vizuri, anaweza kukuelewa.
Mimi hayo manguo yako bana siwezi kuvaa na hayo maviatu mimi nitavaaje? Ah.
Yaani siwezi kuliacha hili dili kwa kweli kabisa yani.
Namba yangu nimeisave. Ukimaliza mambo yako unanicheki afu nakuelekeza ni wapi unakuja, afu baadaye nitaenda kuunganisha na nikukutanisha na watu wengine ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo hapa akili kichwani mwako. Dili zetu ni hatari.
Sawa. Sawa.
Ni kutumia akili sana.
Mimi niseme asante, wala sitokuangusha.
Okay.
Nitafanya kazi vizuri, wala usijali. Wala unajua mimi. Akili nyingi, akili.
Nauli hiyo.
Ya, nashukuru sana. Wacha we.
Lakini Benja, hiyo kazi tunayoifanya inahitaji nini?
Naam. Akili.
Inahitaji nini?
Akili nyingi. Na mimi kwenye akili nyingi umefika. Unajua tena nini?
Basi poa. Cheki maana unisindikize nini bwana, wewe baki hapo msubiria rafiki yako, mimi naenda.
Nimsindikize. Asante.
Haya poa.
Sasa wewe unafikiri nani atakataa kukubali kupokea simu apate na hizi pesa kwa ajili ya kazi? Kama hapo umesema ni mjini, basi acha tufanye kazi. Leo kwanza nitakula juisi sana, nitagonga bia sana, Hata kama yule jamaa yangu anaitwa Ege atakataa.
Naona uko umeenda mbali kidogo. Kuna heri lakini kwenye simu.
Ipo.
Mbona umepoa ghafla?
Amna, nakusikiliza tu.
Okay. Diana, ni kwamba sikuelewi.
Kwani nimekuaje sasa?
Sasa unaanza kuongea lugha gani?
Amna kitu, tuendelee tu na biashara.
Sielewi mimi, sielewi. Sielewi kia kupata nini? Maana ghafla tunaanza kuona za kuongea rafudhi gani sasa? Sasa kuleta maigizo hapa hapa mama.
Wewe tuongee tu hiyo biashara tumalize.
Sasa tutaongea vipi na wewe unaongea hivyo? Basi na mimi niongee hivyo ili twende sawa sasa.
Kwani mimi naongeaje? Sinaongea tu kama wewe.
Sasa kama unataka twende hivyo basi sawa. Naona unaanza kuongea sasa si lugha la wapi. Na mimi nitaanza kuongea Kimasai. Mama yoyo yuko Musuli eh? Yuko kuja kupeleka kwetu kule Longido kula nyama ya mbuzi na kisusio.
Kama huna ya kuongea basi mimi niende.
Basi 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 Diana. Lakini swala letu vipi? Swala letu Diana, tumetoka mbali. Kwani kila siku tuishi maisha haya wakati tunaweza tukaungana tena?
Ndio biashara yotuleta hapa.
Sasa kuna zaidi ya biashara. Kuna muda mwingine mnazungumza masuala ya kibiashara, lakini kuna mambo ambayo ni muhimu kuliko biashara, kama mahusiano yangu mimi na wewe. Nataka nikufanye wewe mwanamke malikia ambao hata ukipita wasichana wenzako wabaki wanapigwa dua. Sema, malaika anapita, huyu mwanamke kashushwa au kazaliwa na mwanadamu?
Mimi naomba niende nyumbani na manumbu ya kupika.
Hapana, usiende na wewe.
Tutaonana.
Diana. Sio sawa lakini unajua. Kimefurahi sana kukuona leo.
Jamani, kama mnavyomuona Benja anaendelea vizuri sasa hivi. Namshukuru Mungu nilipata dokta na akamhudumia vizuri. Kwa mpaka sasa hivi anaendelea kutumia dawa, lakini yuko poa.
Okay. Benja.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukajiunga na sisi G5 na ukafanya kazi zetu kwa ufanisi kabisa. Yaani bila kutusaliti, bila kuleta problem ya aina yoyote. Sio?
Mimi niko tayari kufanya kazi muda wote usiku na mchana. Na uhakika niko vizuri, najiamini manake.
Okay.
Jembe la kazi ndio maana yuko hapa.
Maana yani ukweli ni kwamba ukifanya mistake tu basi wewe ni marehemu mtarajiwa. Yaani hilo liweke katika kichwa chako. Yaani mimi sinaga masiara kabisa kwenye kazi zangu. Sina. Yaani hilo ulielewe.
Sawa. Hakuna tatizo.
Okay. Sasa kuna watu wengine nataka kuwatambulisha hapa. Subiri kidogo. Zidi. Njoo mara moja hapa. Na mwenzio. Okay, sawa.
Uzuri wako sawa, sio uwe hapa tu au kwenye mavazi peke yake. Kwa nguo jipende, alafu utaona kama Desmond wako huyo atakuwa na muda sana wa kunishangaa mimi.
Sasha.
Upo? Subiri nimalize kuongea mpendwa, umeataka mwenyewe haya. Sasa mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wewe hujaniambia kama mimi kichaa. Suzi, mimi ni kichaa, afu mimi ni chizi kalauga tena. Mimi nikisema ni muibe wewe Desmond wako, sasa ni muibe nimchukue kwa sababu ni wa kwangu. Sawa? Mimi nilifanya kukuachia tu wewe. Sijui unanielewa? Nikisema nimchukue, dakika yangu ni hii moja tu. Kwa ukome kuendelea kulikuwa unaniambia sijui mimi Desmond hivi na hivi, sijui Desmond mwache, sijui kitu gani kimeenda kimerudi. Koma. Nikitaka dakika yangu ni moja na narudia tena.
Sasha, usisahau wala usijisaulishe kwamba wewe ni dada yangu.
Ehe.
Sijui unaelewa?
Eh.
Usianze kabisa kujisaulisha kama wewe hapo mimi ni dada yangu mimi. Sijui unaelewa? Hebu imagine wewe ndio ungekuwa kwenye ndoa yako.
Kisha Brenda. Nani mwenye taarifa hawa vijana? Unajua wanakotokea? Unajua wanakoishi? Ni nani anawajua hawa kazi? Huwa nikifanya kitu sibahatishi na unanitambua. Na likibuma hautabahatisha.
Lakini pia inabidi tujue wanafanya kazi gani, maana tumetambulishwa tu kuna vijana wanatambulishwa, tujue wanafanya kazi gani labda.
Yaani ndio shida ya Brenda. Huwa hasubiri apewe introduction kamili ili aweze kuelewa nini ninachotaka kukisema.
Kwa sababu ushirikishi.
Yeye no.
Si ungesema mapema kwamba kuna watu ambao unatakiwa kuwaleta hapa
Yaani niseme mapema, si ndio maana nikawaita ili niwatambulishe kwenu au?
baada ya kufanya maamuzi au?
Yes, kwani kuna shida mimi nikifanya maamuzi?
Kwa hiyo unataka kunipiga ama?
Unafikiri nataka kupiga nini Brenda?
Nisikilize nikwambie Sasha, hayo yote ambayo unanifanyia mimi sasa hivi, kumbuka kwenye maisha yako ipo siku na utakuja kufanyiwa hivi hivi ambavyo unavyonifanyia mimi, alafu utaona uchungu wake kutoka moyoni mwako utakuwaje. Yule ni mume wangu, kumbuka kwamba huwezi kunitenganisha naye kwa chochote. Huwezi kunitenganisha naye kwa chochote hata kama wewe ulianza naye. Huwezi kunitenganisha naye kwa chochote Sasha. Na usijifikirie kwamba nakupenda sana. Angekuwa nakupenda sana usingekuwa na mimi ndani. Basi angekuja kwa wewe akaniacha mimi.
Kwani alikuwa kwa wewe? Si mimi ndo nilikuachia. Alafu mbona unatolea maneno ya kinabii nabii, umekuwa nabii Suzi sasa hivi ah?
Uliniachia. Una uhakika uliniachia? Ile ni ndoa babu, na nimefunga kanisani, right?
Aha.
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa mjinga kukuachia wewe. Sasa hivi unatamba, chosi.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje sasa?
Wewe Suzi, hebu jiangalie kwanza, hebu jitazame. Yaani jitazame kwanza.
Sasha, wewe ni dada yangu, kaa ukikumbuka hivyo, wewe ni dada yangu Sasha. Mimi naumia mimi leo hivi, ipo siku utakuja kuumia wewe hivyo hivyo ninavyoumia mimi leo. Mimi ndo nakwambia. Hivi vitu vinarudi, malipo ni hapa hapa duniani. Endelea, nakwambia.
Vipi? Eh? Nyinyi vipi? Suzi. Sasha.
Mimi ndo mwenye maamuzi ya kila kitu. Na mimi ndo mwenye kila kitu hapa. Sasa wewe usitaki kunipanda kichwani. Ushanielewa? Hawa ndo tutakuwa nao katika kazi yetu.
Kazi gani?
Si hii.
Ipi? Jiwani, mimi hapo sijakuelewa vizuri.
Hebu nisikilizeni basi. Hawa ndio watakuwa wanafanya kazi hapa wapi ya Nenda. Nipe nafasi. Mbona unakuwa yaani unaongea kupitiliza? Kwa nini?
Unaboa. Na complaint hizi ni kwa sababu hujashirikisha watu.
Brenda, hivi una shida gani wewe?
Nyingi.
Anyway, ni hivi. Labda turahisishe kwa sababu sisi tuna deal na mambo ya entertainment kama promotion, kuandaa shows, kama vigoma.
Eh?
Vile vile huyu mwenzangu anaimba.
Ndio.
Yuko vizuri yani. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukafanya.
Na ndio tutapata wateja wengi katika hii baa yetu. Yaani itakuwa sasa yani ile fote fote yenyewe.
Alafu kikubwa zaidi.
Wala uangalie riski unaoifanya.
Alafu kingine ambacho kitaingiza pesa, hata wale ambao sisi tumesoma nao, wale waliofaulu vizuri kipindi hicho, marafiki zangu watakuja.
Yes.
Kwa hiyo mkitaka kufanya show mnaita marafiki zenu, mnaita watu ambao mmesoma nao, si ndio?
Au uongo?
Yaani sisi kwa ujumla tutakuwa tunaandaa matamasha, sawa. Kwa hiyo matamasha tunaandaa show, watu wanaweza kaja wengi zaidi kwa sababu sisi ni wasanii tuna perform, unajua burudani.
Yeah, yani hizo ni technique tu za biashara.
Yaani nyote ni wasanii au msanii ni mmoja? Mimi hapo sijaelewa.
Huyu anaimba.
Of course tunafanya kazi kwa pamoja.
Okay.
Umenielewa? Huyu anaimba. Mimi na deal na promotion katika mitandao, social networks na nini, kitu kama hicho.
Yaani sisi usio na wasiwasi. Kiukweli yani utafurahi kwa sababu sisi tunakuja kuleta fitina za kisasa hivi. Tunaandaa show hapa, umeona vigoma, burudani za aina zote sisi tunaandaa. Hapo nyinyi wenyewe mtafurahi.
Yaani nataka iwe fote fote mpya. Nataka iwe fote fote mpya. Okay, Ziggy. Hawa ni wenzangu ambao tuko pamoja hapa.
Tutambulishe vizuri. G1, G2.
Endelea.
Ah, kama hivyo yani.
Okay.
Eh.
Nafurahi kuwafahamu.
Eh?
Desmond, yani mimi Suzi ananionea mno. Suzi ananionea.
Nisikilizeni. Mnajua nyinyi ni ndugu. Suzi, come on. Suzi, stop crying kwanza. Ni nini? Nini shida?
Suzi alikosea sana. Suzi.
Sikilizeni. Nyinyi ni ndugu nimewaambia. Wewe umetoka all the way from Mistake kuja kumtafuta huyu. Sasha, you have been roaming around siku zote unamtafuta dada yako, mdogo wako, I mean sijui, eh? Leo mnakuja kugombana, mimi sitaki tugombane kwa sababu yangu mimi. Na nasema tena, kwenye nyumba yangu mimi sitaki kusikia mzozo kama huu again.
Sikiliza nikwambie Desmond. Siku ile mimi nimekuta hapa mlikuwa mnafanya nini wewe na Sasha? Au kwa nini uniheshimu?
Suzy, Suzy, I'm sorry baby, sawa tumekosea.
Kwa nini uniheshimu?
Now maybe we were talking na nini, we get carried away, lakini I'm sorry. Hakiwezi kujirudia tena hicho kitu. Kwa nini?
Desmond, Suzy mimi ananionea sana. Mimi sijui ananionaje, na mimi sina pa kwenda, sijui.
Sasha.
Mimi nashindwa kuelewa Suzy, simuelewi.
Sasha, Sasha, Sasha,
Sasha, niheshimu. Hii ni nyumba yangu mimi, hata kama nimekuleta hapa ndani ukae, niheshimu.
Suzy.
This is my house.
Suzy. Listen to me. Suzy, naomba uelewane. Nyinyi ni ndugu. Eh? Watu watawashangaa kuona mnagombana eti Desmond, Desmond. Desmond mwenyewe ndo mimi. You understand? Narudia tena, mheshimiane mnapokuwa nyumbani kwangu. Sitaki kitu kijirudie tena. Tunaelewana? Tunaelewana Suzy?
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Ehe.
Ya, mimi niko poa kabisa na nimeanza kupata nafuu ya kamilifu kabisa.
Unaendeleaje? Kweli hata mimi naona hali yako inaonyesha maendeleo mazuri kidogo.
Na ya najisikia vizuri tu.
Ndio.
Na nilikuwa na dokta muda mchache uliopita, amenipa maelekezo kuhusu ugonjwa huu.
Mhm.
Kwamba nini chakula cha kutumia, nini masharti yake, mazoezi gani ya
Mm. Na utaratibu wa kufanyia mazoezi unakuwaje? Au unafanya mwenyewe?
Dokta amenigusia kuwa anaweza kufanya mazoezi mwenyewe nyumbani kidogo kidogo, lakini nisiache.
Hiyo pia ni nzuri. Na jambo lingine la kukumbuka la msingi sana.
Ndio.
Yale mambo yetu yale inabidi uache.
Mambo yetu. Ah no, Robert, nikitoka hapa sitaki tena kunywa bia, sitaki kunywa bia tena. Hiyo forget about it.
Simaanishi pombe bwana. Eh?
What do you mean, Robert?
Namaanisha mambo yetu ya watu wazima yale.
Sasa hapo ndo kwenye tatizo Robert. Sijui utanipangia na kama muda gani. Unajua ukishakuwa na shemeji yako bado kijana. Sasa isije tena akaanza kuhangaika kutafuta watu wengine huko nje, lakini sasa sijui nitafanyaje Robert.
Najua.
Ah, mama vipi? Niambie.
Naona mambo ya mazoezi.
Bana inakuwaje?
Hayo mambo yana wenyewe bwana.
Sio mchezo mambo hivi.
Shwari.
Niambie.
Poa ni aje?
Inakuwaje?
Kuona?
Bana naona pasha pasha.
Jasho linakutoka mwenyewe.
Acha.
Sasa mimi si mkali Bruno.
Niambie. Mm.
Si mkali sana. Nilikuwa nimekuletea mzee baba huyu.
Ah, mzee inakuwaje? Shwari shwari, karibu.
Anaitwa Bruno. Bruno huyu anaitwa Benja.
Ah, Benje.
Ndio yule jamaa nilikuwa nakwambia.
Ah.
Kwa hiyo hapo kinachohitajika, tunamuona alivyo. Inabidi awe kama wewe hivyo yani.
Ah, okay. Ile mwili strong kidogo.
Ili hata akipita sehemu Si unaona mwili wake unalipa, ila uwe na nguvu sasa.
Safi.
Kwa sababu ukiangalia hapa unaona kabisa huyu mwepesi, awe mgumu.
Inawezekana hiyo.
Ili hata zile kazi za kiume aziweze. Si unanielewa?
Hiyo wewe. Poa, haina noma, fresh.
Basi mimi naondoka.
Ah, poa, haina noma, bana achana mshikaji.
Kuna kingine labda cha kumalizia?
Ah, mtaratibu ndio ule ule. Yale yale.
Kwa hiyo unaonana na dada.
Eh, mwana sister pale. Oh.
Kwa sababu tena inawezekana wakakwambia itakubidi ukae kwa utulivu bila kugusa hiyo kitu kwa karibu miezi 8 au hata mwaka.
Eh?
Ukiwa uko peke yako ugusi chochote.
Miezi 8 au mwaka?
Yeah. Kabisa.
Robert, you must be joking.
Na hapana, situngi mimi omba. Situngi mimi. Hii ni kwa mujibu wa madaktari kwa watu ambao wamefanyiwa operation kama hii ya kwako. Na hii miezi 8, lakini watakwambia wao. Mimi nasema tu kwa uzoefu ambao nimekuwa nikisikia kwa watu wanaofanyiwa.
Au unafanya njama wewe na daktari kwa ajili ya mke wangu umemwona kijana? Robert, haiwezekani. 8 months.
Hapana.
Yomba yomba, najua mke wako bado mdogo, lakini afya yako ni bora kuliko hayo mambo.
Eh. Taiti, tunatafuta uzima kwanza.
Ni kweli, ni kweli.
Haya mengine yatafuata. Kwa sababu najua kwamba kuna maisha baada ya kuugua.
Sawa sawa,
Eh? Kwa nita recover tu.
unalijua hilo eh?
Na.
Basi kuwa mpole.
Asante, asante sana.
Haya.
Asante brother. Nashukuru kwa kunijali.
Bado nipo, nitaendelea kuja mpaka nihakikishe umetoka na afya inazidi kuimarika. Tuko pamoja sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante. Asante Robert.
Ugua pole.
Asante. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mambo vipi? Shwari. Poa. Karibu.
Asante.
Bwana piga zoezi hapa. Karibu. Eh? Niambie. Eh, bwana ushapiga tena siku moja?
Mimi mazoezi labda nimefanya kukimbia kwenye uwanja wa shule.
Eh. Sawa. Basi, cha msingi kwanza nataka tupime weight. Au kama zile unajua kilo zako zilivyo? Basi cha muhimu kitu kimoja. Kama unataka kutengeneza mwili au sio? Kuweka mwili strong kidogo, mwili kukaa vizuri. Cha kwanza lazima unakimbia kwanza. Kwa sababu kukimbia inakuwa na ni nzuri sababu unaleta pumzi, sawa, unajenga mwili unakuwa vizuri, kuna spinning na baiskeli na nini, sawa. Ila kwa sasa hivi nataka tuanze na kidogo hapa. Nataka tuanze na kushtua mambo ya mwili kidogo, tushtue mabega. Sawa eh?
Sawa.
Sawa. Sawa eh? Tuanze na hii hapa. Chukua hii, tuweka hapa, sawa eh?
Sawa.
Tushindwe back. Shoulder kidogo, nyuma. Sawa eh? Up. Taratibu mzee, angalia. Sawa eh? Twende juu hiyo. Ah, usishike, usishike, usishike. Ila shika hivi. Yes. Yeah. Taratibu tu mzee, taratibu. Pato, fanya mazoezi, malizie.
Nakula kwanza pumzi kidogo.
Raundi ya pili unajua. Twende mzee, twende mzee.
Nani ile
Hivi nashusha mpaka chini. Twende.
aliwezi kuniangukia?
Ah, ndio taratibu.
Haya.
Twende.
Si umenielewa Lucy? Alafu mwambie huyo boyfriend wako.
Umeniacha nahangaika na dunia, naranda na dunia. Alafu leo unakuja kuniita mama kweli?
Unachokisema kile cha unakitoboa unaweka na kifimbo.
Ehe, kile unachotea maji kile.
Sio hii. Hili ni gitaa.
Hii gitaa.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.